Sehemu ya kwanza ndani ya season ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Festo alikuwa ametoka kupata majibu ya vipimo vya ubakaji wa Yasoni kwa Kidawa miaka mingi iliyopita, lakini vilionekana kwamba vilikuwa na utata kwa sababu vipimo vile ambavyo Yasoni alikutwa navyo vilionekana pia vinafanana na vipimo vingine ambavyo vilikutwa kwa msichana aliyekuja kubakwa na kuuawa baadaye wakati Yasoni tayari yuko gerezani. Sasa wakati anatoka pale hospitali macho kwa macho na gari la Jensen, akajiapiza kwamba lazima amfuatilie, hawezi kumwacha. Jensen muda ule alikuwa na Dr. Mlindo ambaye ni daktari maalum aliyomtoa Dar es Salaam kuja kumtibia Dr. Benson, na walikuja pale kupata mwongozo wa vipimo ili wajue wanaanzia wapi. Karibu sana katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677062012 na mtunzi wetu ni Edgar Mbogo ambaye huyu pia utampata kwa 0717 924 403. Na kujuza tu kwamba season hii ya tatu yote ipo kwenye SmixApp. Season ya pili yote pia umeipata hapa kwenye YouTube channel. Season ya kwanza pia umeipata hapa katika YouTube channel vile vile, na hii ni sehemu ya pili ya msimu wa mwisho, msimu wa tatu. Tina aliendelea tu kubaki ndani ya ile nyumba ya tela la gari huku akiwa anatazama TV ambayo ilikuwa inaonyesha habari mbalimbali za huko mjini, ikiwemo pia habari yake ya kutekwa na Captain Chui Mchafu, na kila chombo cha habari kilikuwa kinazungumza kilivyokuwa kinajua chenyewe, ili mradi zote zilikuwa zinazungumza habari ambazo zilikuwa zinaendana tu. Kwa mujibu wa mpelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Ruvuma, binti huyo alitekwa na Chui Mchafu ni baada ya mapigano makali kati ya Chui Mchafu na washirika wake. Walipambana na jeshi la polisi ambapo washirika wa Chui Mchafu waliuawa wote, huku Kapteni Chui Mchafu akiondoka na Inspekta Christina Benson. Kilisikika vile chombo cha habari kikiripoti taarifa hiyo. Yaani huyu Kiduba mwisho wake naye utakuwa ni mbaya sana huyu. Alikuwa anawaza vile Tina akiwa anaendelea tu kutazama TV. Tina alikuwa anawaza hili na lile tu, na huku alikuwa anaendelea kutazama TV, na kuna wakati alikuwa anawaza juu ya jinsi na kuona kwamba kijana huyu alijitoa kwa kiasi kikubwa sana kwake. Inawezekana siku ambazo alikuwa analala nyumbani kwangu hakuwa anasinzia hata kidogo huyo, kusudi tu anilinde mimi. Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anaendelea tu kutabasamu. Tayari sasa kina Lugembe walikuwa eneo la msiba wanasubiri muda wa kumzika tu mwenzao Bwana Kitomari kwenye makazi ya milele. Tayari nimeshawasiliana na mkuu wa gereza, amesema kwamba alishaandaa watu wa kumsurubu Yasoni. Nadhani kesho asubuhi nikienda tu kumtembelea atakuwa na kitu cha kunieleza. Alizungumza Baleganza kwa sauti ya chini huku akiwa amekaa karibu kabisa na Bwana Lugembe aliyekaa kushoto mwa Kidubo, na huku Kumbala pamoja na Makombe walikuwa wanasikia kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa pia. Hiyo sasa ni njia nzuri sana kumfanya Yasoni akubali matokeo. Sijui ni kwa nini hatukujua mapema kutumia njia kama hii, alizungumza vile Lugembe kisha kamgeukia Bwana Kidubo. Na vipi kuhusu yule binti bado hajaonekana? Aliuliza vile Bwana Lugembe. Kama angekuwa ameonekana nadhani tayari angekuwa ameshakufa. Maana nimeshaweka baadhi ya polisi wammalize mara moja wakimpata tu ameonekana, kabla hajakutana na hao washenzi wanaotaka kuhoji ujinga wao. Alizungumza vile Kidubo akiwa anaonekana kujiamini kweli kweli. Umefanya vizuri sana kuzungumza na waandishi wa habari. Nadhani sasa hata jeshi la polisi litamtafuta sana Captain Chui Mchafu kwa udi na uvumba. Alizungumza vile Kidubo na watu walichekea chini tu. Lakini jiandae kwa lawama, maana lazima utakulaumu sana wewe kwa kuzungumza na vyombo vya habari. Alizungumza tena Kidubo akiwa anatoa tahadhari kwa Bwana Lugembe. Safari ya kilomita 12 kwa Jensen ilikuwa ni ya dakika 15 tu, na hii ni kutokana na barabara kuwa ya vumbi. Kwa hivyo dakika 20 baadaye walikuwa wanasimama nje ya jengo la hospitali. Jensen akamtoa dokta kile kitambaa usoni na kisha walishuka. Na wakati ule ule Jensen akahisi mtetemesho wa simu ambayo ilikuwa inaita kutoka mfukoni mwake. Alitoa na kisha kuitazama simu ile. Ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Kwanza Jensen alishtuka kidogo, maana hakuwa na kawaida kabisa kupigiwa na namba ngeni kama vile. Sasa nambari hii ngeni ilikuwa imetokea wapi? Jensen akaitazama kwa sekunde kadhaa akiwa anajishauri kupokea ama asipokee. Mwisho wa siku aliamua kuipokea tu. Halo, naitwa Jensen na dereva wa taxi hapa, sijui nani mwenzangu. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anaendelea tu kutembea kuelekea ndani ya jengo la hospitali sambamba na Dr. Mlindo. Nilikuwa nahitaji usafiri mida ya saa 9:30 hivi eneo la posta karibu na magereza. Ni muhimu sana kwa mzee Yasoni. Ulisikika vile upande wa pili wa simu ukizungumza.
Halafu simu ilikatwa pale pale. Jensen akashusha pumzi ndefu. Hakika kijana huyu kupata na wasiwasi kwake ilikuwa ni vigumu sana. Hakuwa anapata wasiwasi kabisa Jensen, lakini kwa hili la leo alianza kupata wasiwasi mwingi sana na kuiona kwamba hiyo saa 9 ilikuwa ni mbali. Alikuwa na hamu sana ya kujua kuna jambo gani kutoka kwa baba yake kule gerezani. Alikuwa anajiuliza vile Jensen akiwa anaendelea tu kutembea sambamba na Dr. Mlindo kuingia ndani, na alikuwa anatazama muda kwenye simu yake, ilikuwa inaelekea saa 7 mchana hivi. Lakini wakati Tina akiwa anaendelea tu kutazama TV, mara akaona habari moja ya kushangaza kidogo. Ilikuwa na kichwa kikubwa sana cha habari ambazo zilikuwa ndo kama breaking news hivi, na kulikuwa inaonekana waandishi wengi sana wa habari wakimzunguka Bwana Lugembe. Ukweli shutuma zote tunazielekeza kwa jeshi la polisi. Ni wazi kabisa kwamba wanamfahamu vizuri huyo muuaji ni nani, na ndio maana hata wanaacha kufuatilia na kumkamata. Hebu wana watu wengi sana wanaokota wameuawa, wengi wanauawa mbele yao, lakini wao wamekaa tu na kuacha sisi tunaendelea kuishi kwa mashaka. Yalikuwa ni moja kati ya maneno ya Bwana Lugembe yaliyomfanya Tina aachie msonyo mrefu kidogo mara baada ya kumtazama Lugembe akiwa anaangalia kwenye TV. Na bado nye na mtahangaika sana, nawaambia. Nyinyi mnaona rahisi kumlaza babangu kitandani kwa hii miezi yote? Alizungumza vile Tina kwa hasira kweli kweli, lakini usingeweza kabisa kuitambua kutokana na sura yake ya kitoto. Kuna wakati ni kama Tina alikuwa ameganda akiwa anawaza kitu fulani hivi, lakini mwisho akaamua kujiuliza kwa sauti. Kwa hivyo huyo ndo mwanaume pekee ambaye ananijali sana, kiasi kwamba nikimfanyia kosa lolote anachukulia kama sehemu ya maisha. Aliwaza Valentina akiwa anakumbuka mara zote ambazo alikuwa anampiga Jensen makofi, lakini Jensen hajawahi kabisa hata kumrudishia kofi ama hata kumfinya tu. Alikumbuka pia alivyomtandika risasi tumboni, lakini siku moja mbele akamkinga na kukubali kupigwa teke sehemu ambayo yeye mwenyewe alimpiga risasi. Sijui atakuwa ananitaka. Hapo Tina alitabasamu kidogo mara baada ya kuanza vile, na huku alikuwa anaendelea tu kutazama TV ambayo hii ilizidi kumchukiza tu kwa kuona kwamba watu wabaya walikuwa wanaendelea tu kutumia kupotea kwake kulisimanga jeshi la polisi. Ona sasa tumempoteza msichana mchapakazi kabisa ambaye anajituma katika kazi zake. Aliendelea kuzungumza vile Lugembe ambaye alikuwa anatoa taarifa ile ambayo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari kwenye TV. Pia ni mpuuzi sana huyo. Wakati wewe ndio unajaribu kila siku kuniua mimi. Alikuwa anawaza Valentina ambaye sasa aliachana na ile TV na kuanza kutazama mle ndani. Alikuwa anazungusha tu kichwa chake kuangalia mazingira ya mle ndani yakoje, na kisha akajisemea tu kimoyomoyo, natamani hata kuendelea kukaa hapa hapa. Alimaliza kwa kucheka kabisa Tina bila kujua mama yake alikuwa anafuatilia kila kitu kule ndani kwenye laptop yake. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba mwanae Tina yuko salama. Habari zile zilianza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingi vya habari vikimeonyesha Lugembe akiwa analalamikia sana jeshi la polisi. Jamani, hata nyie pia mnaona na kusikia kama mimi ambavyo naona au? Aliuliza pale RPC akiwaonyesha kina Haule video ambayo ilikuwa imetumwa kwa njia ya WhatsApp kwenye simu yake. Wakati ule walikuwa wanaelekea makaburini kwenye mazishi ya Bwana Vando Makoko maarufu kama Kitomari. Ndio maana kuna mtu kanitumia ujumbe kwamba kama niko karibu na TV niangalie, maana kuna habari muhimu sana inaruka. Alizungumza vile staff officer hapo. Haule alicheka kidogo. Ina maana kwamba hujui kwamba huo ni upuuzi wa kisiasa huo, kwamba kutulazimisha sisi tuwalinde wao. Hebu kwanza sisi tutulie, tutafakari tu majibu ya hospitali, maana ni mazito kweli kweli. Alizungumza vile Haule akiwa anaonyesha kudharau ile habari ya malalamiko yake na Lugembe. Kwa hivyo ameshapata majibu tayari ya hospitali kutoka kwa Festo? Aliuliza pale RPC kwa sauti ile ile ya chini ambayo aliitumia kuzungumzia mahali pale ambako palikuwa na mkusanyiko kidogo wa watu wengi. Wetu ya kwanza tumalize kuzika, alafu tutazungumzia baadaye kuhusu hayo majibu. Alizungumza pale Bwana Haule, na hapo ndipo wote waliungana na waombolezaji kusikiliza ibada ya mazishi pale msibani. Ajenti Festo akiwa amegairi kuelekea nje ya jengo la hospitali na kuanza kumfuata Jensen aliyekuwa ameongozana na Dr. Mlindo, ambapo Festo hakumtambua kwamba alikuwa ni nani. Aliwaona wawili hawa wakiwa wanaelekea moja kwa moja kwenye jengo la daraja la pili ambako alielekea moja kwa moja kwenye ofisi ya Dr. Talasi. Yeye akasimama sehemu na kujifanya kama alikuwa na chati na simu hivi, na kwa macho yake alikuwa ameelekeza kwenye mlango wa ofisi ya Talasi. Dakika 5 baadaye akawaona wakina Jensen wakiwa wanatoka pamoja na Dr. Talasi aliyeshika makabrasha yake. Waliingia kule ndani ya wodi nambari 2 ambayo hiyo ilikuwa inafahamika wazi kabisa ndo alikuwa amelazwa Dr. Benson mwenyewe. Leo ndo atakuwa Captain Chui mchafu mwenyewe nini? Alikuwa na wazi vile Festo. Lakini mbona huyu jamaa na kitambi kidogo?
Festo alijipatia majibu mwenyewe kwamba huyu aliyekuwa anamuona pale, yani Dr. Mlindo, hakuwa Kapteni Chui mchafu kama ambavyo alikuwa anadhania. Ndani ya wodi ile nambari 2 walitumia dakika kama 15 hivi, ndipo Festo alipowaona wanatoka na kusimama nje ya wodi wakijadili jambo fulani hivi, na kisha baadaye waliagana na kina Jensen wakawa wanakuja upande wake ambako kulikuwa na njia kutokea nje. Festo akajikausha na kuwashuhudia wawili wale wanaelekea mapokezi sehemu ya kutokea nje. Hapo sasa Festo akawa anajiuliza kwamba awafuate ama akaushe aende kwa Dr. Talas akaulize kilichowaleta pale, lakini kule akaona kwamba hatoambulia kitu kwa sababu Jensen walikuwa ni kati ya watu ambao walikuwa wanaruhusiwa kuingia pale muda wote tu, kwa akaona ni bora ufuatilie kina Jensen aachane na Dr. Talas. Lakini yule mwingine hawezi kuwa Kapteni Chui mchafu yule, maana umbo la Kapteni Chui mchafu lenyewe linafanana kabisa kama umbo la Jensen tu. Alikuwa anawaza vile Festo ambaye sasa alianza kuwafuata kina Jensen. Festo alisahau kabisa kwamba Jensen alikuwa na usafiri binafsi, naye hakuwa na usafiri binafsi, na alikuja kukumbuka mara baada ya kuwaona wakiwa wanaingia kwenye gari na kisha kuondoka zao. Kwa hivyo aliwahi na kisha kuchukua bodaboda akimweleza dereva wa bodaboda alifuatilia hilo gari la kina Jensen kokote ambako lilikuwa linaenda. Dereva wa bodaboda alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa, na waliingia barabarani huku akiwa anapishana na magari kadhaa yakiwepo ya polisi ambayo hayo yalionekana wazi kwamba yalikuwa na magari yaliyoko kwenye doria, kitu ambacho kwa mji huu wa Songea kwa sasa ilikuwa ni kawaida kabisa. Mara baada ya kulifuatilia gari hilo kwa dakika kama 5 hivi, wakikatiza NPF na kuikamata barabara kuu mpaka njia panda ambako huko waliona gari la Jensen likiwa linaelekea upande wa mashariki, yani lilikuwa linafuata barabara inayokwenda mikoa ya kusini mwa Tanzania, na mita kama 100 hivi mbele ndipo Festo aliposhikwa na butwa. Ilikuwa na baada ya kuona Jensen akiwa anaingiza gari kwenye eneo la polisi mkoa, na alisimama kwenye maegesho ya magari ya wageni pembeni mwa jengo hilo la polisi. Si wamekuja kufanya kitu gani hapa polisi? Alikuwa anajiuliza vile Festo huku akiwa anamuona Jensen anashuka peke yake kwenye gari, na alikuwa anaelekea sehemu ambayo walionekana wakiwa wamekaa polisi kama watatu hivi wanaendelea tu na stori zao. Festo alishuka kwenye bodaboda na kisha kufanya malipo haraka ya bodaboda na kisha akasogea kule ambako alikuwa ameelekea Jensen, yani kule kwa askari watatu wa jeshi la polisi, ambapo Festo alimuona Jensen akiwa anawafikia na kisha kuwasalimia wale askari, japo sauti ilikuwa inasikika kutoka kwa mbali, lakini alihisi vile kwamba alikuwa anawasalimia, na akaongeza mwendo ili kujua kilichomleta pale polisi Jensen kilikuwa ni kitu gani. Poa tu dogo, vipi, ulikuwa na shida yoyote? Sasa Festo aliweza kusikia vizuri sauti ya mmoja kati ya wale polisi akimuuliza Jensen mara baada ya kumaliza kusalimiana. Samahani sana braza, nilikuwa namuuliza dada yangu mmoja hivi anaitwa Afande Tina, na simu yake napiga mara zote haipatikani. Isitoshe pia kule mtaani nasikia eti ametekwa. Wakati jana mimi nilimchukua msamala na kumleta pale hospitali. Alizungumza vile Jensen kwa sauti ya upole na ya utulivu kweli kweli. Wale askari kabidi watazamane tu, na kisha wote kwa pamoja wakamtazama Festo ambaye naye alikuwa amefika katika eneo hilo. Habari zenu jamani, alisalimia vile Festo, lakini aliyeitikia alikuwa ni mmoja tu, huku wale wawili walikuwa wanamtazama bado Jensen. Umesema kwamba Afande Tina ni dada yako na jana wewe ndio uliyemtoa msamala? Aliuliza pale mmoja kati ya wale polisi. Ndio. Sasa nimeona tu kwenye Facebook ametekwa, ndio nikaona nije hapa polisi niulize, maana nimejaribu kumpigia simu yake hapatikani kabisa. Ukweli kwa sauti ile Jensen aliyokuwa anaitoa pale polisi na sura yake pia aliyokuwa anaionyesha Jensen, hata Festo mwenyewe aliachwa hoi kabisa na mawazo ambayo alimchukulia kwamba Jensen anaweza kumuhisi kwamba ni Kapteni Chui mchafu yalianza kupotea pale pale. Iwaje sasa kama ndio Kapteni Chui mchafu aje kumuulizia Tina pale polisi kwamba anamtafuta dada yake? Haikuwa inawezekana kabisa. Mara baada ya kutulia kwa sekunde kadhaa, mmoja kati ya wale askari ambaye alikuwa na cheo cha kopra akamtazama Jensen. Dogo, kwani unaitwa nani? Aliuliza vile yule askari. Hapo Festo alitega sikio kusikiliza kama Jensen atadanganya jina, akizania kwamba hamjui, kana kwamba akidanganya jina basi kwa vyovyote vile Jensen atakuwa ni mmoja kati ya wahusika ambao wanatafutwa kuhusika na mauaji yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Na tena kwa hiyo Jensen walimhusisha na kuwa karibu na Kapteni Chui mchafu kabisa, kwa sababu baba yake Bwana Yasoni ndiye mfungwa aliyebambikiwa kesi kule gerezani na watu ambao ni mashuhuri sana hapa mjini Songea, na wawili kati ya hao watu mashuhuri wameshatangulia tayari mbele za haki. Mimi naitwa Jensen Blaza, alijibu vile Jensen pasipo kupepesa macho wala kubabaika. Ilikuwa ni kwa sauti ile ile ya upole kweli kweli. Afande Tina dada. Kwa hivyo Tina ni dada yako kivipi?
Aliuliza vile askari mwingine hapo. Jensen akatabasamu kidogo, na sijui hata alikuwa na maana gani Jensen kutabasamu vile. Tumezoeana tu na Tina, ndio maana napenda kumuita dada, alijibu vile Jensen huku akiwa anaendelea kutabasamu tu. Hapo ni kama Jensen akawakumbusha kutabasamu na wale wengine, maana nao walitabasamu vile vile mara baada ya wengine pia kutabasamu. Mmezoeana tu ama wewe ndio shemeji yetu bana? Alizungumza vile yule askari, kisha watu walishika kabisa, huku Festo alikuwa anaonekana kufadhaika na jibu lile la Jensen. Sasa Jensen, kweli ni kwamba sisi hatuwezi kukupatia jibu lolote lile la kile ambacho umetuuliza hapa, lakini kwa ufupi ni kwamba mpaka sasa Tina hajaonekana, lakini tunaendelea tu kumtafuta, labda uje kesho mapema utapata jibu zuri, maana mida hii watu wengi sana wameshaondoka hapa. Alizungumza vile yule kopro askari, na hapo ndipo Jensen akaaga na kisha kuanza kuondoka, lakini kabla hajapiga hatua kadhaa akasikia askari yule kopro akiwa anamuita tena. Halafu pia bwana Jensen, hata wewe ukipata taarifa yoyote tunaomba utujulishe, maana unasema kwamba ni dada yako na ni mtu wako wa karibu. Alizungumza vile yule kopro. Sawa, alijibu vile Jensen na kuelekea kwenye gari yake. Festo alikuwa amebakia tu na maswali kibao kichwani. Alimwona Jensen akiingia kwenye gari na kuondoka zake, akashindwa kabisa hata kuendelea kumfuata. Alikuwa amekatwa maini kabisa Festo. Ehe, na wewe bro ulikuwa na shida gani? Festo alishtuliwa na swali la ule kopro wa polisi, na hapo ndipo alipokumbuka kwamba alikuwa ameingia kwenye mtego ambao hakutegemea kabisa bwana Festo. Nilikuwa namuulizia tu Inspector Daniel Malando, sijui atakuwepo hapa. Alizungumza yule Festo kwa kubabaika babaika tu, maana hakutakiwa kabisa kujitambulisha kwamba yeye ni usalama wa taifa. Okay, nilikuwa najiuliza niliwahi kukuona wapi? Sasa nimeshakumbuka kwamba nishawahi kukuona na Inspector Daniel. Alizungumza vile moja kati ya wale askari. Ni kweli hata mimi nishawahi kumuona huyo jamaa. Alikuwa na marehemu Inspector Mchopa. Alizungumza vile yule kopro pia, japo hiyo ilisaidia kumfanya Festo kuwa ni mtu aliyekuwa anafahamika, lakini ikampa wasiwasi kidogo kwamba wasije kuhoji juu ya kuonekana kwake na mainspekta wa polisi mkoa. Huyu bwana atakuwa msibani, si unajua tena unazika mchana huu. Alizungumza vile yule koplo, na hapo bila kupoteza muda Festo aliaga na kuondoka zake huku akiwaza kwa nini Jensen alikuja kumuulizia pale polisi Inspector Tina. Ina maana kwamba husiki kabisa na kupotea kwake. Alikuwa anajiuliza pale Festo, lakini ukweli ni kwamba hata mimi Felix Mwenda nilishangaa Jensen anapata wapi mawazo ya ghafla tu kwenda kituo cha polisi kuuliza kama kweli Tina ametekwa. Ukweli ni kwamba muda mfupi uliopita Jensen aliingia kwa Dr. Talas akiwa na Dr. Mlindo ambaye huyu alimtambulisha kwamba alikuwa ni kama mjomba wake na kwamba wamekuja kumtazama Dr. Benson. Na hapo ndipo wakaelekea sasa kwenye wodi nambari 2 ambayo alikuwa amelazwa Dr. Benson, na kwa Dr. Talas akitoa pole nyingi sana kwa Jensen kupotelewa na rafiki yake ambaye yeye binafsi alikuwa anajua kabisa kwamba wawili hawa walikuwa sio marafiki, bali walikuwa ni mtu na mchumba wake. Pia ikiwezekana, hebu mshauri aombe likizo kidogo Tina, ili kusudi ajiweke mbali na majukumu ambayo yanazidi kumtia kwenye matatizo kila siku. Unajua anaweza kumpoteza kabisa yule msichana mrembo bwana Jensen. Alimaliza kuzungumza vile Dr. Talas na watu walicheka. Mimi nilimwambia kwamba aache kazi kidogo, lakini amekuwa ni mbishi tu, alidanganya vile Jensen. Wakiwa kule ndani sasa ya wodi nambari 2, Talas alitoa maelekezo yote ya mgonjwa ambaye ni Dr. Benson na majibu ya vipimo yote aliwapatia, na alikuwa anasisitiza kwamba Jensen afanye mpango wa kuita daktari aje kumtibia huyo mzee. Ikiwezekana hata ni kuhama kabisa hapa hospitali, kama itakuwa ni vigumu kukodi daktari aje kutibia hapa hapa. Aliendelea tu kusisitiza vile Dr. Talas ambaye hakujua kabisa kwamba huyo mtu aliyetambulishwa kwamba alikuwa ni mjomba wake alikuwa anafanya uchunguzi wa kila kitu na kusikiliza tu maelezo yote ya mgonjwa ili ajue pa kuanzia ni wapi. Na kwa alikuwa anamtazama tu mzee huyo ambaye alikuwa ametulia tu kitandani, ambaye alimsaidia sana miaka mingi iliyopita akiwa ndio kwanza anajifunza kazi. Yaani Dr. Mlindo alipokelewa na Dr. Benson miaka hiyo anaanza kazi huko mkoani Mtwara, na hata mwisho alipotoka kwenye wodi hii, yani kuagana na Dr. Talasi, Dr. Mlindo alishauri jambo. Nadhani swala la kumtafuta dokta litakuwa ni zuri zaidi, maana kumsafirisha ni ngumu sana. Itakuwa ni gharama ya hali ya juu sana, na pengine tutachukua muda mrefu sana kupata gari au ndege yenye vifaa kama hivi vya kubebea wagonjwa. Alizungumza vile Dr. Mlindo na kumshangaza hata Dr. Talas. Mjomba, kiukweli umezungumza kama dokta, yani umezungumza pointi moja nzuri sana. Itafaa sana kama tukimleta dokta hapa hapa, maana tukisema kwamba tumsafirishe Dr. Benson Tahitaji pia aende na mitambo hii ambayo inamsaidia. Sasa hii inaweza kuwa ni gharama zaidi, alizungumza vile Dr. Talas. Ni kweli kabisa, lakini tunaomba utusaidie jambo moja tu dokta. Mfanyie vipimo vya mwisho ambavyo tutamtumia dokta wetu, ambapo atajua kinachotakiwa kufanyika ni kitu gani, alizungumza vile Dr. Mlindo. Na hapo Dr. Talas aliitikia kwa kichwa kukubaliana na swala hilo kwamba lilikuwa ni swala la msingi. Na sawa, lakini kumbuka kwamba ni gharama nyingine kubwa sana hiyo. Yes, ni sio hata mtakuja kuchukua saa ngapi hivyo vipimo ambavyo mnasema kwamba mnavihitaji. Hapo Dr. Mlindo alimtazama Jensen ambaye alitazama juu kama vile alikuwa anafikiria jibu la swali hilo. Saa 3:15 hivi nitakuwa nimesharudi kutoka na mtumbo kupeleka abiria wangu, alizungumza pale Jensen, na Dr. Talas akashusha pumzi nzito. Okay, sawa basi, haina shida, nitajitahidi na kusubiri tu muda huo, japo utakuwa ni usiku mkubwa sana. Hivyo ndivyo maongezi yalivyokuwa pale nje ya wodi nambari 2. Na mara baada ya kuagana na Dr. Talas na kisha wao kuelekea nje ya hospitali wakimwacha Dr. Talas anaanza utaratibu wa kuchukua vipimo kwa Dr. Benson. Hapo ndipo Jason aliposhtuka kwamba kumbe Festo Anthony yuko pale kwa lengo la kumchunguza na akijifanya yuko busy busy tu na simu yake. Na hicho ndicho kilichofanya Jason ajue kwamba Festo alikuwepo pale kwa ajili yake kumchunguza, na alikuja kudhibitisha hilo mara baada ya kuingia kwenye gari na kuanza kuondoka. Maana alitazama nyuma kwa kutumia side mirror za gari yake na kumuona Festo akikodi pikipiki haraka sana na kuanza kumfuata. Na ndiyo maana yeye hakuongeza hata mwendo wa gari kumkimbia bwana Festo wala kumkimbia kwa namna yoyote ile. Alichofanya ni kuamua kumpoteza maboya kwa kuelekea polisi pale pale kumuuliza Tina ili Festo abaki amedoa tu. Saa 9 kasoro ndio muda ambao mapacha watatu walitoka msibani na kukutana na Agent Festo ambaye huyu alianza kuwapatia ripoti ambayo iliwachanganya sana, hasa ile jinsi na kwenda kumuulizia Tina kituo cha polisi. Na wao pia walipatwa na maswali mengi sana ya kujiuliza kwamba ina maana kwamba jinsi ni hajui lolote kuhusu kuchukuliwa kwa Tina na Captain Chui Mchafu, aliuliza vile RPC. Kwa maana hiyo, kama jinsi ni hajui sehemu alipo Tina, basi atakuwa hamjui hata Captain Chui Mchafu ni nani, alizungumza vile Haule. Lakini hii inawezekana vipi? Maana tumeona kabisa Captain Chui Mchafu anapambana kwa ajili ya bwana Yason, yani babake na Jensen. Sasa ukiniambia kwamba Jensen mtoto wake na Yason hajui chochote kuhusu Captain Chui Mchafu ambaye anapambana juu ya baba yake aliyoko gerezani, nitakuwa nashindwa kabisa kuelewa, aliuliza Felista Fausa. Unajua bwana, sisi binadamu ni kama kuku hivi. Kuna jambo ambalo hapa tumeshalisahau tayari, alizungumza pale Haule. Jambo kama lipi bwana Haule? Aliuliza pale RPC ambaye sasa alikuwa anaheshimu maneno ya bwana Haule. Ni kwamba pande zote mbili zinapambana kupitia sisi wenyewe. Wakati upande wa kwanza wanapoona wanaelekea kushindwa, wanahitaji nguvu ya serikali, ndio wameamua sasa kuzungumza na vyombo vya habari kwamba sisi polisi hatufanyi kazi, tumkamate Captain Chui Mchafu, sijui namna gani vipi. Hizo zote ni mbinu tu, wanaona wameshaanza kuelemewa, kwa hivyo wanatafuta huruma ya serikali. Sasa wakati huo wa upande wa pili, sasa upande wa Captain Chui Mchafu nao unazidi kusogea na kujificha kwenye kimvuli chetu sisi wenyewe na kuja kumuulizia Tina kwetu sisi wenyewe ili tujue kwamba yeye hajui lolote kuhusu kutekwa kwake Tina. Alizungumza vile bwana Haule, na hapo wote walicheka kidogo. Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje kuhusu haya makundi yote mawili? Aliuliza Felista Fausa. Ni kama tulivyokubaliana mwanzo tu kwamba waitwe mashahidi wawili wa kesi ya Yasoni na kisha wahojiwe, na katika maswali ambayo wataulizwa pia waulizwe kuhusu wapi alipo Kidawa, na pia waeleze kuhusu mazingira ya tukio la ubakaji lilivyokuwa, na pia aitwe Jensen mwenyewe ahojiwe kuhusu mtazamo wake wa kesi ambayo alihukumiwa baba yake na ilikuwaje siku ya tukio. Maana miaka 9 inamtosha sana kukumbuka, na hata baada ya baba yake kwenda jela yeye aliishi maisha gani, alikuwa wapi. Kwa hivyo tufanye kwanza kazi hizo, alizungumza vile bwana Haule. Mida hiyo hiyo ya saa 9 wakati akina Haule wakiwa wanazungumza jambo hilo, ndio mida ambayo Jensen alikuwa amesimamisha gari pembezoni mwa barabara karibu na jengo la posta, na walikuwa na Dr. Mlindo kama kawaida. Walitulia tu ndani ya gari kwa sekunde kadhaa, walikuwa wanazungumza tu hili na lile. Dakika chache baadaye wakaona askari mmoja wa magereza. Walikuwa wanazungumza tu hili na lile. Dakika chache baadaye walimuona askari mmoja wa magereza na kuja na kuingia kwenye gari la Jensen. Habari yako bwana Jensen, alisalimia vile askari magereza mara baada ya kufungua mlango wa gari. Nzuri tu brother, sijui unahitaji na kupelekea wapi, alizungumza pale Jensen.
Fuata njia ya hospitali na kisha ingia njia pande ya NPF, kata kulia, fuata mpaka njia pande ya shule ya Majimaji, halafu kata kulia na urudi hapa hapa ambapo umenikuta ndipo ambapo utaniacha. Alizungumza pale yule wada, yani askari wa magereza, na kisha Jensen akaondoa gari kufuata njia hizo zote ambazo askari yule wa magereza alikuwa amemweleza. Jensen, baba yako yuko katika hatari kubwa sana. Nimejitolea kwa uwezo wangu wote kuifikisha hii taarifa kwako, kwa sababu mzee najua yuko gerezani kwa kuonewa. Mimi naelewa, japo najua ikifahamika nimefichua siri hii naweza kuhatarisha hata kibarua changu nikafukuzwa. Alizungumza vile yule askari magereza, huku safari ikiendelea tu taratibu. Kuna maagizo yametolewa kwa gerezani kwamba leo saa 7 usiku baba yako apigwe vibaya sana, na kuna wafungwa wameandaliwa kwa kazi hiyo tu ya kumpiga baba yako. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba baba yako yupo katika orodha ya wafungwa wanaotakiwa kuhamishwa katika gereza la Kitai. Ni moja kati ya magereza magumu sana katika nchi ya Tanzania, magereza yenye mateso mno. Na maagizo haya yametolewa na mkuu wa gereza mwenyewe ambaye ameagizwa na vigogo fulani hivyo wenye pesa. Alizungumza pale yule wada hapo Jensen akajikuta akiwa na tabasamu kidogo. Kaka bwana, kinakombe shauku yote ile mimi kutaka kujua kwamba nataka kunieleza jambo hili tu basi. Mimi nilidhani labda pengine baba anaumwa gerezani. Ila nashukuru sana kwa msaada wako. Ukitoka kazini basi unitafute kwenye simu namba ile ile tu. Alizungumza pale Jensen akionekana kama hajashtushwa kabisa na taarifa zile, kiasi cha hata yule askari wa ada pamoja na Dr. Mlindo kumshangaa sana Jensen. Taarifa mbaya kama ile ya mipango mibaya kwa baba yake, halafu anaonekana kwamba hajashtushwa na kitu chochote kile. Nitawezaje kutoka kazini wakati ndugu yangu rafiki yangu yuko jela muda mrefu sana, mimi ndo namlinda. Anapata matatizo usiku wa leo. Mazima na mimi nitalala kazini kwa ajili yake. Alizungumza vile yule askari kwa masikitiko makubwa sana. Okay, sawa. Mimi nitakupiga simu saa 7 kusudi unipatie mrejesho wa kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Maana mimi nitaenda kuzungumza na bwana jela. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anasimamisha gari pembezoni mwa jengo la posta mara baada ya kuzunguka mitaa ile yote aliyokuwa ameelekezwa na kisha kurudi pale pale alipokuwa amemuona yule askari. Basi poa, muda wote simu yangu itakuwa on tu kusubiri simu yako. Alizungumza vile yule wada na kisha akaondoka zake kuelekea gerezani akiwacha Jensen kama vile alikuwa anamsindikiza kwa macho tu, lakini alikuwa analitazama tu lile gereza Jensen. Dokta anakuambia kwamba kuna watu wataomba waingie humo ndani kusudi wakajificha mara moja. Itakuwa ni barabara ya kuona kwamba uraiani kumekuwa kugumu kwao. Alizungumza vile Jensen na kisha kuondoa gari yake. Nadhani pia dokta, sasa hakuna haja ya kuendelea kuziba uso wako kusudi usitazame tunakoelekea. Ninachoomba kwako ni uaminifu tu. Alizungumza vile Jensen na huku alikuwa anakamata uelekeo wa katikati ya mji. Naomba niamini sana bwana Jensen. Cha msingi ni kwamba kuna vifaa ambavyo tunahitaji ikiwa kama ile mashine ya BP pamoja na kile kitanda chenyewe. Vingine nitachagua mwenyewe pale pale wakati wa kumchukua mgonjwa. Nadhani vyote tutavipata pale pale. Alizungumza vile Dr. Mlindo na huku alikuwa anasimamisha gari mbele ya duka moja kubwa la vifaa vya mahospitali. Lakini si nimesema kwamba vifaa tutaondoka navyo pale hospitali Jensen? Aliuliza pale dokta kwa mshangao kweli kweli mara baada ya kuona kwamba Jensen alikuwa amesimamisha gari kwenye duka kubwa sana la vifaa vya hospitali. Lazima dokta aonekane kwamba amevaa nguo za madaktari wakati anamhamisha mgonjwa. Alizungumza pale Jensen na hapo ndipo akashuka na kuingia pale dukani. Bado pilika pilika zilikuwa zinaendelea ndani ya mji wa Songea. Askari wa jeshi la polisi walikuwa wanaonekana wanazunguka ndani ya mji ule na vitongoji vyake vyote. Wengine walikuwa kwenye magari, wengine pia walikuwa kwa mguu. Walikuwa wanamsaka Kapteni Chui Mchafu kwa lengo la kumkamata na kumpata Inspekta Christina Benson. Na kwa viongozi wakuu wa jeshi la polisi pia walikuwa wanaendelea kuumiza vichwa vyao juu ya tukio ambalo sasa walianza kupokea simu kutoka makao makuu ya jeshi hilo Dar es Salaam. Walikuwa wanahitaji kujua chanzo cha mauaji na hatua zilizochukuliwa na jeshi hilo Songea ni zipi, na walikuwa wamefikia wapi kuhusu kumtafuta inspekta wa jeshi la polisi Christina Benson aliyetekwa nyara. Hapo ndipo vikao vya mara kwa mara vya mapacha wale watatu vilikuwa vinaongezeka, na kwa wakati mwingine walikuwa wanawaita viongozi wengine wa juu wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma na kujadili kwa pamoja, ikiwa na pamoja na kusisitiza msako uendelee. Wakati ule kina Lugembe nao walikuwa wanapewa taarifa mara kwa mara kilichokuwa kinaendelea na bwana Kidubo. Walikuwa wanashikilia tu kwa pani kwa kuamini kwamba mchezo wao wa kuishinikiza serikali ya jeshi la polisi juu ya Captain Chui Mchafu ulikuwa umeshaanza kufanikiwa tayari. Vipi, ulifanikiwa kuzungumza na bwana Jela?
Aliuliza pale Bwana Lugembe wakiwa ndani ya hoteli ya Makimakuluga Motel kwenye ukumbi wa VIP, yani ule wa ghorofa ya tatu. Ilikuwa ni mara baada ya kutoka kwenye mazishi ya rafiki yao Bwana Kitomari. Lakini kesho nikienda tu, nadhani Bwana Yason atazungumza kila kitu, hata vile ambavyo sihitaji kuvijua, kwa sababu nimezungumza vizuri tu na Bwana Jela, na alichosema ni kwamba kazi atakayopewa leo Bwana Yason usiku itakuwa ni zaidi ya kazi ambazo sisi wote tunazijua. Alizungumza vile Ganza kwa sauti ya kujisifu kweli kweli kwamba sasa wanaenda kumkomesha Bwana Yason kule kule gerezani. Tuone sasa kama huyo Chui Mshafu ataenda kumlinda pia huyo Yason huko gerezani, asipatwe na mateso huko jela. Pia si bingwa kuokoa watu bana. Alizungumza vile Makombe na Lugembe akaongeza, kesho mimi ndiye nitakayeenda kumuona huyo mpuuzi na kuzungumza naye, na tena andaa pesa fulani fulani hivi tumpelekee huyu Bwana Jela ili kumpatia motisha ya kufanya kazi yetu zaidi. Alizungumza vile Lugembe huku akiwa anaonekana kwamba alikuwa na matumaini makubwa sana ya kufanikiwa katika mpango huo. Lakini kama nitaenda mwenyewe lazima kuna watu watakuwa wananifuatilia. Kwa hivyo nitawasiliana naye kusudi amtume mtu nimpatie mzigo wake kuliko kwenda sisi wenyewe. Inaweza kuleta matatizo kidogo. Alishauri vile Bwana Ganza huku akiwa anaendelea kunywa pombe kali. Ni kweli kabisa, napo umezungumza jambo la msingi sana. Na tena mkabidhi yule mtu kusudi akutane na huyo mtu ambaye atatumwa kwa Bwana Jela. Asiwe Samson wala mtu yoyote ambaye anafahamika kwamba ni mtu wetu sisi. Alisisitiza vile Lugembe. Napo Ganza akapiga simu kwa Bwana Jela na kumpatia mchongo ule ambao ulionekana kumfurahisha sana Bwana Jela, ambaye huyo alisisitiza kwamba alikuwa ameshaandaa kila kitu na usiku wa leo ungekuwa ni mgumu sana kwa Bwana Yason kule gerezani. Kama alikuwa anaona maisha ya jela ni ya kawaida sana, nadhani kuanzia leo saa 7 usiku atayachukia moja kwa moja maisha haya ya jela. Alizungumza vile Bwana Jela kwa sauti iliyojaa uchu wa fedha kweli kweli. Basi sawa, we mtume tu mtu aje hapa hotelini achukue kiasi kidogo cha soda hapa. Alizungumza vile Bwana Ganza mara baada ya kumaliza maongezi na Bwana Jela. Basi poa, nitamtuma kijana mwaminifu aje achukue huo mzigo. Alizungumza vile Bwana Jela. Saa 12 za jioni ndani ya nyumba ya chini kwa chini ya Jensen. Jensen, Mama Tina, Bi Selina pamoja na ule msichana mdogo mwenye umbo kubwa yani Amina, mtoto wa Nesi Adija pamoja na Dr. Mlindo walikuwa wamekaa tu kwenye meza kubwa ya chakula wakijadili jambo fulani hivi. Hapo kuna mambo matatu yatafanyika. Mawili kati ya mambo hayo yatasaidia kuwakusanya polisi sehemu moja, na wakati jambo moja kati ya hayo matatu likifanyika kwa uhuru kabisa bila usumbufu kutoka kwa polisi. Alizungumza vile Jensen akiwaeleza wenzake na kuanza kuwagawia majukumu kila mmoja kwa usiku wa siku ile. Nusu saa baadaye safari ya kuelekea mjini ilianza wakiwa na msafara wa magari mawili. Wakati Mama Tina alikuwa anaendesha Toyota Vitz akitangulia kwa dakika 10 nzima, na humo ndani alikuwa na Bi Selina pamoja na Amina. Wote walikuwa wamevalia mavazi ya wauguzi wa hospitali ya mkoa, huku Jensen alikuwa nyuma yake na BMW jeusi. Humo ndani alikuwa na Tina pamoja na Dr. Mlindo. Lengo lilikuwa ni kwamba Tina asionane na mama yake kwanza, pamoja na kwamba walikuwa pamoja, lakini asubiri kwanza ndipo baadaye aonane na mama yake pamoja na Amina na Bi Selina, japo alikuwa ameshaambiwa tayari kwamba mama yake yuko hai kabisa. Kumbuka kwamba lolote litakalotokea jifanye kwamba hujui lolote lile. Igiza kwamba una huzuni na wasiwasi mkubwa sana, na bado humfahamu kabisa Chui Mchafu ni nani. Na kumbuka kwamba leo naenda kuua mtu hotelini kule. Alizungumza vile Jensen kwa sauti ya utulivu na ya upole kweli kweli, kama vile hakuwa anaongelea vitu vya hatari. Tina alitabasamu kidogo huku akiwa anamtazama Jensen. Nilizania kwamba ulikuwa unaigiza tu, kumbe upole ni tabia yako, maana hapa upole bado uko nao tu. Tina alizungumza vile kitu kingine kabisa. Hata dokta alicheka kidogo huku Jensen akiwa anatabasamu. Tina akajichekesha tu kama kawaida yake. Bwana Jela ambaye ndio alikuwa ni mkuu wa gereza la mkoa, mara baada ya kufika nyumbani kwake alipokelewa na mbwa wake aliyokuwa anampenda sana. Waitaliano wanaamini kwamba mbwa ni mlinzi mkubwa sana kuliko hata kuweka askari wanne wenye silaha. Kwa hivyo alimtuma dereva wake ambaye ni kama mtunza siri wake aende pale hotelini Makimakuluga na akimwambia kwamba kuna mzigo wake kutoka kwa Bwana Ganza aende akachukue. Pia akaingia ndani ya nyumba yake alikokuwa amepokelewa na mke wake aliyekuwa na binti yao ambaye alikuwa bado mdogo. Leo umechelewa sana mume wangu kurudi, alizungumza vile mke wa Bwana Jela ambaye huyu alikuwa amezoea saa 10 za jioni ndio muda ambao mumeo alikuwa anarudi nyumbani. Lakini leo alikuwa amerudi saa 1 hivi nyumbani. Nilienda kwenye mazishi alafu nikarudi ofisini, kulikuwa na mchongo wa fedha hivi, kwa hivyo nilitaka kukamilisha kabisa pesa isinipite.
Alizungumza vile Bwana Jela huku akiwa chumbani anavua nguo zake kusudi akaoge. Sawa, mimi nilizania labda upo kwenye nyumba ndogo mume wangu, alitania vile mke wa Bwana Jela, na kisha alitoka nje ya nyumba akimwacha mumewe akiwa anajiandaa kwenda kuoga mara baada ya kurudi kutoka kazini. Safari ilikuwa ni ya taratibu sana, na lengo la dereva wa BMW likiwa ni kwamba kupoteza muda tu kwa mambo mawili. Moja, wasikutane na gari la mbele, yani Toyota Vitz ambalo hili alikuwa anaendesha Mama Tina. Lakini pili, walingoje giza ndio wafike mjini kwa sababu kazi ambayo ilikuwa anapeleka kule ilikuwa inahitaji sana giza. Na kweli walifanikiwa, maana waliingia usiku wa saa 2 kasoro hivyo mjini, ambako kule walienda moja kwa moja mpaka nje ya eneo la hospitali na kumshusha Dr. Mlindo aliyekuwa ameshika koti la kidaktari mkononi akiwa anamueleza. Kumbuka ni saa 2:30. Alizungumza vile jinsi ni kwa msisitizo kweli kweli, na kisha kuondoka zake akiwa na Tina. Walikuwa wanaelekea moja kwa moja mtaa wa Mahenge A Uzunguni. Alisimamisha gari mita chache karibu na nyumba ya staff officer, na Tina ambaye hakuelewa kabisa lengo la Jensen lilikuwa ni nini, alimtazama kijana huyo ambaye pia alikuwa anamtazama huku akiwa na tabasamu. Tina alishangaa kweli kweli. Alikuwa anahisi kwamba kijana huyo alikuwa na jambo tofauti na haya ambayo alikuwa anayajua yeye, maana muonekano wake muda wote ulikuwa na tabasamu laini tu usoni mwake. Nini sasa? Aliuliza Valentina kwa mshangao wa tahadhari huku akiwa anamtazama Jensen. Wewe kwani unaona nini? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu huku akiwa anasogeza uso wake kwenye uso wa Tina, na huku bado alikuwa anatabasamu tu. Hapo Tina akajua kabisa kwamba alikuwa analiwa mate live live kabisa leo. Alihisi macho yake yanaanza kuwa na uzito, na alihisi pia midomo yake ilikuwa inalegea na kuanza kutanuka taratibu kila uso wa Jensen ulivyokuwa unazidi kusogelea uso wake. Alikuwa anatamani kufanya kitu ambacho alihisi kabisa Jensen alikuwa anahitaji kufanya kwenye midomo yake. Kwa hivyo Tina hakujisumbua kabisa kumzuia Jensen, akamwacha tu afanye kile ambacho alikuwa anataka kufanya. Tina kwa macho yaliyoanza kulegea akiwa anamtazama Jensen na kumuona akiwa anazidi kusogelea uso wake mbele ya uso wake. Sasa aliuona mkono wa kulia wa Jensen akiusogeza usoni mwake na kumshika usawa wa shavu lake la kushoto. Amenichungulia sana ndio maana amenitamani, alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anafumba macho na kujikuta akiwa anasogeza midomo yake kuifuata midomo ya Jensen. Lakini ghafla akahisi mkono ule wa Jensen ukishuka kutoka shavuni na kumpapasa katika eneo la shingo. Alihisi giza la maana na mwili wake ulikuwa unakosa nguvu kabisa pale pale. Tina. Tina. Inspector Tina, unanisikia? Tina alikuwa anasikia sauti ile kwa mbali sana, mtu akiwa anamuita. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inafanana kabisa na sauti ya staff officer. Alikuwa anatamani kumweleza Jensen kwamba wawahi kwa sababu watakutwa na mkuu wake wa kazi pale, ambaye akimwona tu atagundua kwamba yeye ni nani. Lakini akaona kama kuna kitu kimezuia mdomo wake na kumfanya ashindwe kabisa kuzungumza. Pale pale Inspector Tina alifumbua macho yake na alichokutana nacho kilimshangaza mno. Kwanza kabisa aligundua kwamba alikuwa amelala kwenye kitanda cha hospitali huku akiwa amezungukwa na watu kadhaa wakiwemo madokta pamoja na wauguzi. Inspector Tina, unajisikiaje? Hapo Tina sasa alitazama upande wa kushoto kwake ambako sauti ile ilikuwa imetokea. Aliwaona staff officer RPC pamoja na Bwana Haule. Hapo dokta akatoa kifaa cha oksijeni mdomoni mwa Tina ambacho hiki kilikuwa kinamsaidia kupata hewa zaidi. Nimefikaje hapa jamani? Aliuliza vile Tina kwa mshangao akiwa anajaribu kuinuka kutoka pale kitandani ambapo alikuwa amelala, lakini akajikuta akiwa anazuiliwa na wauguzi waliozunguka kitanda kwamba asiinuke. Tulia kwanza Tina. Yupo katika hospitali kuu ya polisi hapa. Ni hapa mkoani. Alizungumza pale RPC huku staff officer akiwa anaongezea swali pale pale. Vipi, unakumbuka ni kitu gani kilichokutokea mara ya mwisho? Tina alitulia akiwa anakumbuka kitu ambacho alikuwa amekiota dakika kadhaa zilizopita akiwa na Jensen ndani ya gari. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anahitaji kupeana kisi ya mdomo na Jensen, lakini ghafla akajikuta yuko ndani ya hospitali. Chui mchafu, alizungumza vile Tina kwa mtindo wa kuropoka vile. Hapo wale mapacha watatu walishtuka mara baada ya mropuko ule wa Tina. Amefanya kitu gani Captain Chui mchafu? Aliuliza pale RPC na staff officer akadakia pale pale. Tuambie Tina, chui mchafu kafanya kitu gani? Wakati ule Haule alikuwa anamtazama Tina kwa makini kweli kweli. Alikuwa anamuona Tina kama vile alikuwa anakumbuka jambo hivi. Nilimsikia anasema kwamba anaenda Makuluga. Alizungumza vile Tina, na hapo wote watatu walishtuka na kutazamana. Ni kama vile walikuwa wanaambizana kitu na kitu chenyewe kilikuwa ni tuondoke haraka. Maana wote kwa pamoja walichomoka kwa haraka kutoka nje, na Inspector Tina naye hakubaki nyuma. Akainuka pale pale kwenye kitanda na kisha kuchomoa drip yake ambayo ilikuwa imetundikwa kwenye mkono wake wa kushoto, na kisha alianza kuwakimbilia ukuu wake wa kazi, na ile kufika nje tu Aliona magari 6 ya polisi na mengine matatu yake na RPC yalikuwa yamesimama nje ya hospitali, na kwa askari wengi wa jeshi la polisi walikuwa wameziga eneo hilo la mbele ya hospitali, na huku walikuwa na silaha nzito sana SMG mikononi mwao. Ingia kwenye magari tuondoke, uelekeo ni Makuluga Motel. Alipiga kelele vile RPC, na pale askari polisi wote walivamia magari yao na kisha kuanza kuondoka kwa fujo kuelekea mjini, maana kuna umbali kidogo kutoka pale hospitali ya polisi kuelekea mjini. Taarifa za kuonekana kwa Inspector Christina Benson zilitapakaa sana na kumfikia Inspector Daniel ambaye wakati huu alikuwa anaelekea nyumbani kwao tu kusudi akaoge na kubadilisha nguo, maana alikuwa hajabadilisha nguo zake kutoka asubuhi na haikuwa kawaida yake kabisa. Lakini alipopata taarifa kuonekana kwa Inspector Tina, aligeuza gari haraka, na leo alikuwa anatumia gari jingine ambalo hili ni moja kati ya magari ya baba yake ambalo lilikuwa ni Toyota Harrier new model. Wengi wanapenda sana kuliita tako la nyani. Inspector Danieli aliendesha gari kwa spidi kali sana kuelekea hospitali ya polisi iliyopo kwenye kambi ya kikosi cha Field Force Unit FFU, ni kilomita kama 6 hivi kutoka katikati ya mji wa Songea. Lengo lake Danieli lilikuwa ni kuhakikisha anakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzungumza na Inspector Tina, amtajie ni watu gani waliomteka mara ya kwanza, maana alikuwa na uhakika kwamba Captain Chui Mchafu yeye alimwokoa tu siku ile ya jana, lakini waliomteka juzi lazima watakuwa ni maadui halisi kabisa wa Tina na sio Captain Chui ambaye ni mtetezi wake. Lakini kabla hajafika mbali, Daniel akaanza kupishana na magari ya polisi aliyobeba askari wenzake akielekea mjini. Na kilichomshangaza zaidi Danieli, magari yale ya polisi yalikuwa ni mengi sana. Hapo Daniel akajua kabisa kwamba huko ambako alikuwa ametoka kulikuwa na jambo ambalo halikuwa la kawaida kabisa lilikuwa linaenda kutokea. Kama sio Chui Mchafu ameharibu hali ya hewa, basi ilikuwa ni Tina ambaye atakuwa ameshamtaja babake kwamba alikuwa ni mhalifu. Kwa hivyo anaenda kukamatwa kule Makuluga Motel. Kwa hivyo yeye pia Daniel akaamua kugeuza gari yake na kuunga msafara ule wa polisi. Marafiki wanne waliobakia wakiwa na Bwana Kidubo bado walikuwa ndani ya hoteli ile Makuluga wakinywa pombe tu, na walikuwa wanaburudika na kutazama miili ya wasichana warembo wenye umri mdogo sana kama vile mabinti zao. Hawakuwa na habari kabisa kwamba kuna lolote linakuja kutokea muda mfupi ujao. Wao walikuwa wanasubiria tu kusikia taarifa za kichapo ambacho atapokea Bwana Yasu na usiku kule gerezani, na huku walikuwa na uhakika kwamba Tina atauawa tu mara moja atakapoonekana, na hawakujua kabisa kwamba tayari Tina alikuwa ameshaonekana na sasa alikuwa njiani kuja pale hotelini akiwa na makundi ya askari. Na ndio wakati ambao Bwana Ganza alikuwa amepewa taarifa ya kwamba kuna mgeni wake anahitaji kuonana naye, na alikuwa anamsubiri pale pale nje ya ofisi yake. Ganza alielekea kwenye ofisi yake na kumkuta dereva wa Bwana Jela akiwa anamsubiri tu pale nje. Okay, si ndio umefuata mzigo wa mzee? Aliuliza pale Ganza huku akiwa anafunga ofisi yake. Zilitumika dakika chache sana kwa Ganza kuingia katika ofisi yake na kutoka akiwa na bahasha yake kidogo. Ilikuwa imetuna kweli kweli, ungesema kwamba ndani kulikuwa na boksi gumu limewekwa hivi. Mwambie kwamba tutawasiliana baadaye, alizungumza pale Ganza wakati anaagana na dereva wa Bwana Jela ambaye huyu aliondoka zake akiwa anashuka chini, huku Ganza alikuwa anarudi kule ambako alikuwa amewaacha wenzake na akawajulisha kwamba kijana wa Bwana Jela alikuwa amekuja na amempatia mzigo wake kama kawaida, bila kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko nje. Tina alishangaa sana ilikuwaje mpaka polisi wengi vile wakawa nje ya ile hospitali ambayo hakuelewa kabisa alikuwa amefikaje pale na alikuwa amefika saa ngapi, maana mara ya mwisho alikuwa na Jensen na alikuwa anakaribia kabisa kuliwa mate, kitendo ambacho hakuwahi kabisa kukifanya hapo kabla. Hivi atapona kweli huyo? Aliwaza Valentina huku akiwa anatazama aingie kwenye gari lipi kati ya yale magari ambayo alikuwa amebeba askari, maana mengi alikuwa ameshaanza kuondoka tayari. Tina, ingia kwenye gari twende, unasubiri nini? Alizungumza vile staff officer ambaye bado alikuwa anaingia kwenye gari yake tu kama ilivyokuwa kwa RPC pamoja na mzee Haule pia ambao nao walikuwa wanaingia kwenye magari yao. Tina akaliwahi gari la staff officer na kisha kuingia ndani ya gari na kukaa kwenye siti nyuma, na kwa staff officer mwenyewe alikuwa anaingia kwenye siti ya mbele sambamba na RPC na Haule waliokuwa wameingia kwenye magari yao vile vile. Safari ilianza. Wote walikuwa wanaelekea Makuluga Motel. Staff officer alikuwa anapiga simu kuwajulisha wakuu wengine wa idara ili wasoge Makuluga Motel, maana kuna taarifa kwamba Captain Chui Mchafu anaenda kuchukua roho ya mtu katika eneo hilo leo leo usiku. Wote walipatikana na kupewa ujumbe ule kasoro Bwana Kidubu ambaye huyu hakupokea simu. Nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya kulewa na kelele za muziki kule Makuluga. Wakati ule Inspector Tina yeye alikuwa anawaza namna ya kuuliza alikuwa amefikaje pale hospitali, Akakumbuka maagizo aliyokuwa amepewa na Jensen, ikiwa ni pamoja na lile ambalo alikuwa ametekeleza la kuwaeleza kwamba Chui Mchafu anaenda kuua Makuluga. Alikuwa ameambiwa kwamba aseme kabisa kwamba Chui Mchafu leo anaenda kuua kule Makuluga. Hivi afande, nimefikaje pale hospitali? Maana mara ya mwisho nilikuwa kwenye kichumba kidogo, hata sijui kichumba hicho kiko maeneo gani, aliuliza Valentina, na pale staff officer alianza kumsimulia ilivyokuwa na kwa alikuwa anamkabidhi bastola yake na kitambulisho ambavyo alikuwa amekuta navyo pia. Sasa najua hata ndugu msikilizaji unajiuliza maswali, ilikuwaje mpaka Tina akakuta hospitali, wakati sote mimi pamoja na wewe tunajua Tina alikuwa kwenye gari BMW jeusi na Jensen wakiwa wanatoka kule nyumbani kwa Jensen wanakuja mjini. Ilikuwaje mpaka akakutwa pale hospitali amelazwa? Ilikuwa hivi. Jensen alipomgusa tu mshipa wa fahamu Tina shingoni mwake na kumpoteza fahamu Tina, yeye alikuwa tayari kuliwa mate. Alimfunga mikono na miguu kwa kutumia gundi ya karatasi, akamzima mdomo kwa gundi ile ile, kisha akamwekea bastola yake na kila kitu pamoja na kitambulisho, na kisha alitoka naye nje ya gari na kisha kuzunguka kwenda kumlaza kwenye mlango wa nyumba ya staff officer, na kisha aligonga mlango kuashiria kwamba kulikuwa na mgeni. Kisha aliondoka zake na kwenda kusimama mbali kidogo na mlango wa staff officer. Akamwona mke wa staff officer akiwa anatoka kwa tahadhari na kuchungulia nje. Nadhani ilikuwa na mara baada ya kuuliza mgongaji alikuwa ni nani. Nani unaigonga milango usiku? Aliuliza vile mke wa staff officer, lakini hakukuwa na jibu lolote lile. Sasa ile kutoka tu alikutana na mtu tena msichana aliyelala karibu na mlango wa nyumba yake. Na tena alikuwa amefungwa kamba na kuzibwa na mdomo. Hapo mke wa staff officer ambaye alishtuka sana na kutaka kupiga kelele, akarudi ndani kwa haraka na kufunga mlango, na kwa alikuwa anamzuia mtoto wake pamoja na dada wa kazi wasitoke nje. Yeye akapiga simu kwa mume wake staff officer na kumjulisha. Na bahati nzuri staff officer bado alikuwa na wenzake, yani RPC pamoja na Haule. Kutoka polisi headquarter mpaka Mahenge nyumbani kwa staff officer sio mbali. Kwa hivyo alitumia dakika chache kufika pale nyumbani kwa staff officer. Waliambatana na askari wachache na kisha walitoa taarifa kwa askari wengine wa doria kwa kumtafuta Tina kwamba waelekee nyumbani kwa staff officer. Na ndipo alipomkuta Tina akiwa amefungwa kwa kamba pamoja na gundi, amelala pale mlangoni. Wakamchukua na kisha kumpeleka kwenye hospitali ya polisi, na kwa askari waliokuwa wamepewa kazi na kidubu ya kummaliza Tina wakishindwa kabisa kufanya vile kutokana na umakini wa staff officer na wenzake wakina Haule pamoja na RPC. Walihakikisha Tina anafikishwa hospitali salama kabisa, na dakika 15 baadaye Tina alizinduka na kisha kujikuta yuko pale hospitali. Saa 2 kamili usiku magari ya polisi yalionekana yakikatiza maeneo ya Mahenge B karibu kabisa na eneo la kilimo na mifugo, na hapa walikuwa wanapishana na gari moja Land Rover 110 ambalo lilikuwa linaingia upande wa kushoto. Hili lilikuwa linamilikiwa na jeshi la magereza ya Tanzania, na kisha lilikatiza kwenye njia ambayo ilikuwa inapita katikati ya makazi ya wafanyakazi wa idara ya kilimo na mifugo, na ikaenda kusimama nje ya nyumba moja kubwa ilionekana kuchakaa kwa ukongwe wake. Na kisha hapa dereva wa gari hilo la Bwana Jela akawaona walinzi wawili waliovalia sare za magereza wakitokea kwenye kibanda fulani cha mabati kilichopo pembeni ya eneo hilo. Walikuwa wanakuja kusogea kwenye gari hilo. Vipi, kuna issue? Mbona mmekuja usiku usiku hivi? Aliuliza vile mmoja kati ya askari wale wa magereza waliokuja na silaha zao mikononi aina ya uzi gani. Kuna mzigo wa mkuu nimekuja kumletea. Kama vipi ni historia basi, alizungumza vile yule dereva, na yule askari akamgeukia mwenzake. Oya, msitue mkuu basi. Dereva wake amekuja hapa. Yule jamaa akaenda kwenye mlango wa ile nyumba na kisha kugonga, na huku alikuwa anapishana na mijibu mitatu ya maana ilikuwa inasogelea gari. Yule askari aligonga mlango na kisha ulifunguliwa na kuingia ndani. Kumbuka kwamba jumla ya walinzi wa Bwana Jela wanakuwa wanne, hapo ndipo mazingaombwe yalipoanza. Maana walinzi wawili walikuwa wamepumzika tu ndani ya kibanda cha walinzi wakisubiri zamu zao zilizokuwa zinaanza saa 4 usiku. Niambie kaka, naona bado hujaenda kupumzika eh? Alizungumza vile mlinzi huyo aliyesimama pembeni ya gari kwenye mlango wa dereva. Lakini kabla dereva hajajibu chochote, watu wawili wakasikia vishindo hafifu vinatokea kwenye kibanda cha walinzi, na wale mbwa wakaanza kubweka kwa fujo kweli kweli, na walikuwa wanakimbizana tu kuelekea kwenye kile kibanda. Kuna kitu gani huko ama ni paka tu? Aliuliza vile mlinzi huku akiwa anageuka kutazama kwenye kibanda, na kumbwa walikuwa wanaendelea tu kubweka na kuingia kwenye kibanda kile. Lakini ile tu wale mbwa wanaingia kwenye kibanda, ilisikika sauti moja tu, bwe, na kisha wale mbwa wote sauti zao zikawa kimya. Na ajabu zaidi, miili ya mbwa ile ilionekana inarushwa na kutupwa nje ya kibanda kile, na kuonekana askari yoyote kutoka ndani ya kibanda kile. Dereva na yule askari walishangaa sana, Na kulikuwa na kodolea macho miili ya mbwa watatu iliyokuwa imetulia kuonyesha hawakuwa na uhai tena. Ile kwa makitari dereva wa gari alimwona mtu mmoja aliyekuwa amevalia nguo nyeusi na kujiziba usoni kwa kipande cha ngozi ya chui akija kwa kasi. Alikuwa anafuata yule askari ambaye alikuwa amesimama nje ya gari, ambaye huyu mara baada ya kuona vile akainua silaha yake ya Uzi kwa lengo la kumlenga yule mtu, lakini hakufanikiwa kabisa kwa sababu alikuwa ameshafikiwa na kupigwa ngumi moja kali sana ya shingo ambayo hii ilimpeleka moja kwa moja akiwa hawezi kabisa hata kujitikisa. Ile dereva anataka atoke na kisha kukimbia. Akashuhudia ngumi nzito ikipita kwenye dirisha la gari pale pale mlangoni. Ilitua katika eneo la shingo yake kama ilivyokuwa kwa mwenzake na kukata moto pale pale. Alikuwa amelalia tu upande wa gia pamoja na handbrake. Huyu alikuwa ni Captain Chui Mchafu ambaye sasa alifungua mlango wa gari haraka na kisha kupekua pekua kabla hajaibuka na bahasha yake na kisha akaichungulia ndani. Alifunga mlango wa gari na kukimbilia karibu na mlango wa nyumba ya Bwana Jela. Toyota VT lilikuwa limeshaegeshwa katika maegesho ya Matumaini ya hospitali mita chache kutoka pale hospitali ya mkoa ilipo. Unaweza kujiuliza wenyewe wenye gari walikuwa wapi? Tayari watu wanne wakiwa wa kike watatu na moja wa kiume waliovalia nguo za madaktari pamoja na wauguzi walikuwa ndani ya hospitali ya mkoa. Usoni walikuwa wamevaa zile maski ambazo mara nyingi huwa zinatumiwa na madaktari ambao wanamtibu mgonjwa mwenye maambukizi ya virusi au wakati wanafanya operation hivi. Walikuwa wanazunguka ndani ya hospitali ile wakiwa wamegawana makundi mawili mawili, yani walikuwa wawili wawili, yani Dr. Mlindo akiwa na Amina na kwa Mama Tina yeye alikuwa na Biselina. Walikuwa wanatembea huko na kule wakitazama vitu ambavyo walikuwa wamekubaliana kwamba waondoke navyo kwa mahitaji ya matibabu ya mgonjwa wao Dr. Benson. Haikuwa ni kazi ngumu kabisa kwao, kwa sababu Mama Tina pale hospitali ya mkoa palikuwa ni kama nyumbani, kwa sababu wakati huo alikuwa anafanya kazi pale kama nesi. Kwa hivyo sehemu zote ambazo vitu muhimu vinapatikana yeye alikuwa anazijua, na ilikuwa ni vigumu sana kwao kushtukiwa, kwa sababu wakati huo sura zao zilikuwa hazionekani. Dr. Mlindo alikuwa anacheza tu na mwenendo wa Dr. Talasi ambaye huyu alionekana akiwa anatoka maabara na kuelekea kwenye ofisi yake akiwa na nyaraka zote muhimu za vipimo vya Dr. Benson ambavyo hivi waliagiza kwamba achukuliwe vipimo. Na kitu kingine walichokitazama kwa makini ilikuwa ni gari la kubebea wagonjwa ambalo yalikuwa mawili yameegeshwa kwenye maegesho maalum ya magari hayo, na huku jingine moja lilikuwa linaonekana wazi kwamba lilikuwa ni bovu. Walipohakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa, walimtumia ujumbe Jensen ambaye sasa alikuwa kazini. Inspector Tina Benson akiwa ndani ya gari la staff officer ndani ya msafara mrefu uliokuwa umeenda kusimama nje ya jengo la Makimakuluga Motel, alionekana kutotulia kabisa, maana alikuwa na wasiwasi mwingi juu ya usalama wa chui mchafu ambaye huyu sasa alikuwa ameshajua fika kwamba alikuwa ni Jensen, maana polisi walionekana kuwa ni wengi sana, na sasa aliweza kuona wakiwa wanashuka na kuzunguka jengo lile la hoteli ya Makimakuluga, huku yeye alikuwa anashuka kutoka kwenye gari sambamba na staff officer pamoja na kina RPC ambao nao pia walikuwa wanashuka kutoka kwenye magari yao. Lakini muda mwingi Bwana Haule alikuwa anamtazama sana Inspector Tina ambaye hakuwa na habari kwamba alikuwa anatazamwa kwa umakini sana na mkurugenzi wa usalama wa nchi mkoa wa Ruvuma Bwana Haule. Tina alionekana akiwa anatazama kushoto na kulia, nyuma na mbele, kama alikuwa anamtazama chui mchafu atatokea wapi hivi. RPC akamsogelea staff officer na kisha kumnongoneza jambo, na kisha staff officer akamgeukia Tina aliyekuwa amesimama tu mita chache kutoka pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Inspector, unaonaje kama ukaingia kwenye gari kusudi upumzike tu? Maana sina imani kama umekaa sawa sawa, alizungumza vile staff officer huku akiwa anamtazama Tina. Hapana afande, mimi naweza kabisa kujitahidi. Sioni kabisa kama kuna kitu kinanisumbua, alizungumza vile Tina huku akiwa anajisogeza pembeni zaidi kutoka pale ambapo alikuwa amesimama wale viongozi wake wa juu. Na hapo staff officer akamtazama RPC kuona kama naye alikuwa anakubaliana na Tina ama namna gani. Akamwona akiwa anakubali tu kwa kichwa. Hawezi kuwa na wasiwasi kabisa. Ana uhakika kwamba chui hawezi kumzuru. Alisikika vile Haule akiwa anazungumza kwa sauti ya chini, na walipotazamana Haule akajikuta akiwa anatabasamu. Wasiwasi lazima awe nao. Kama angekuwa anamwamini sana chui kiasi hicho kwamba ni mwokozi wake, asingeweza kabisa hata kutuibia siri hii kwamba chui anakuja kushambulia hapa, alizungumza vile staff officer, huku askari wakiendelea tu kuzunguka lile jengo tayari wakiwa na silaha zao, na kwa askari wengine zaidi walikuwa wanazidi kuongezeka, na mbaya zaidi wengine walikuja na zile ving'ora zile. Walikuwa ni baadhi ya wakuu wa idara kama vile OCD, OCFFU pamoja na RTO na wengine wengi tu walijiunga pale pamoja na askari wenzao.
Tunajua kwamba mpaka sasa sijaelewa ni kwa nini huyu Inspector Tina ametoa taarifa. Maana haijawahi kabisa kutokea mpango wa Kapteni Chui Mchafu kugunduliwa na mtu yoyote ule. Labda afanye hivyo makusudi tu kwa lengo la kutuingiza mkenge. Alizungumza pale Bwana Haule huku akiwa anaonekana ni mtu mwenye mashaka fulani hivi juu ya uwepo katika eneo hilo. Ukweli ni kwamba muda huo yote aliyokuwa anatokea nje ya nyumba yake, Bwana Jela alikuwa anakula chakula cha jioni, na tena chakula kilikuwa kinashuka vizuri sana kwa amani ya moyo ambayo alikuwa nayo katika moyo wake, akifikiria kwamba mpango wa pesa aliyokuwa ameshaanza kutengeneza kupitia mfungo wa Yasoni, na hata mke wake pamoja na binti yake mdogo pia waliokuwepo mezani pamoja walikuwa wametambua uso wa furaha ambao mzee huyu alikuwa nao siku hii. Na wakati ule ule pia wakasikia hodi ikibishwa kwenye mlango wa nyumba ile. Mke wake alitaka kuinuka, lakini Bwana Jela akamwahi. Hapana, wewe tulia tu, alizungumza vile Bwana Jela huku akiwa anauliza kwa sauti kubwa kwamba mgongaji wa mlango alikuwa ni nani. Hapo ikasikika sauti kutoka nje, ni mimi mlinzi. Hapo Bwana Jela akaachia tabasamu pana na ukizingatia kwamba alikuwa ameshasikia muungurumo wa gari nje, ambalo hili alikuwa analijua kabisa kwamba ni lile gari ambalo huwa anatumia kwenda nalo kazini, na ukizingatia kwamba alikuwa amemtuma kijana wake kwenda kuchukua pesa kwa Ganza, basi ilikuwa ni furaha tu. Okay, basi ingia, alizungumza yule Bwana Jela, na mlango ulifunguliwa na aliingia yule askari mlinzi. Na afande, dereva wako amekuja na amesema kwamba ana shida ya kukuona, alizungumza vile yule askari, na hapo Bwana Jela akaachia tabasamu pana tena usoni mwake. Kwani ameshindwa kuingia kabisa humo ndani? Aliuliza pale Bwana Jela huku akiwa ananawa mikono yake na kisha kuinuka, na huku askari yule alikuwa anashindwa kabisa kujibu swali hilo ambalo Bwana Jela alikuwa amemuuliza. Wakati ule ndio muda ambao alikuwa anasikia mbwa akibweka nje kwa fujo, na kwa vilifuatia vishindo hafifu ambavyo hivyo hawakuvitilia maanani kabisa. Wao walizidi tu kufuata mlango kutoka nje. Hao mbwa vipi tena, unabwekea nini? Aliuliza vile mke wa Bwana Jela. Labda watakuwa na mshangaa dereva, alizungumza yule Bwana Jela. Wakati ule alikuwa anafungua mlango na wao ili kutoka nje, na kisha walifunga tena mlango. Ile tu anainua macho yake kutazama mbele ambapo kulikuwa na gari. Bwana Jela cha kwanza aliona mbwa wake wakiwa wamelala ovyo ovyo tu, lakini cha pili aliona askari wake akiwa amelala pembeni ya gari na kwa silaha ile kwa pembeni, na ile tu anataka kumuuliza yule askari nini kimetokea. Alishangaa kuona yule mlinzi akipigwa ngumi moja nzito ya shingo iliyombwaga chini kama kiroba, na huko mbele yake alikuwa amesimama mtu aliyevalia nguo nyeusi na kujiziba kwa kipande cha ngozi ya chui usoni kuanzia puani mpaka kwenye kidevu. Chui mchafu, alinong'ona vile Bwana Jela huku akiwa anahisi miguu yake anakosa nguvu kabisa kwa kukosa ushirikiano wa mwili, ambapo sasa hata miguu yake mwenyewe aliona kwamba ilikuwa ni mizito. Wakati ule jasho lilikuwa linamtoka kwa fujo sana na mwili ulikuwa unatetemeka, na hata makalio yake alishindwa kabisa kuzuia uchafu, na chuluchulu yake ilishindwa kabisa kuzuia mkojo. Uchafu wote wa ndani ya mwili ukatoka nje na kusababisha mkojo ionekane wazi ikilowesha suruali ya Bwana Jela, na huko mingine ilishuka mpaka chini na kulowesha kwenye kanda mbili, na mingine ilishuka chini zaidi kulowesha kwenye sakafu ya ngazi. Miguu yake ilikuwa inatetemeka kweli kweli. Bwana Jela akamwona yule mtu ambaye alikuwa anazijua kabisa habari zake, ikiwa ni ile ya kuwachinja bila huruma wakina Kitomari, ambaye ni watu wa karibu na yule meneja wa mahakama kuu Bwana Ganza, ambaye huyu alikuwa amempatia kazi ya kumtesa mfungwa Yasoni, ambaye hata yeye alikuwa anafahamu kabisa kwamba alikuwa amesikizwa kesi ya kubaka. Sasa chui mchafu alikuwa mbele yake. Mkononi hakuwa na silaha ya aina yoyote ile, zaidi tu alikuwa na bahasha ndogo iliyotuna sana. Chui mchafu alimtazama Bwana Jela kwa macho ambayo kama wewe msikilizaji ni mwepesi kujua tabia za watu, ungejua kabisa kwamba alikuwa anatabasamu kwa jinsi mzee huyu alivyokuwa anafadhaika, maana alishusha macho chini kwenye miguu ya Bwana Jela. Alikuwa ameshamaliza kujikojolea muda ule ule, huku hali ya hewa ikiwa imeshaharibika kwa mifyuzi aliyokuwa ameiachia Bwana Jela huko nyuma. Na kisha chui mchafu akamtazama Bwana Jela usoni. Nadhani katika maisha yako yote uliyowahi kuishi duniani na utakayoendelea kuishi duniani, huo ndio msamaha mkubwa wa pekee ambao unaweza kupata endapo utafuata kile ambacho ninakueleza. Ilisikika vile sauti ya kama robot kutoka kwa chui mchafu, na kwa alikuwa anamtazama Bwana Jela ambaye huyu alikuwa amejiegemeza tu kwenye mlango, na kwa bado alikuwa anatetemeka kwa uoga kweli kweli. Aliitikia kwa kichwa kwamba atafuata kile ambacho alikuwa anaelezwa na kupatia nafasi ya kuvunja makubaliano yote ulioingia na Bwana Ganza juu ya mfungwa anaitwa Yason Victor. Alizungumza vile chui mchafu kwa sauti ile ile kama roboti.
Na huku Bwana Jela alikuwa anaitikia kwa fujo kama vile alikuwa anaona alikuwa anacheleweshwa kuambiwa yale maagizo. Lakini kama una Chui Mchafu akiwa anageuka na kutazama miili ya mbwa na yule askari aliyekuwa amelala karibu yao. Hawa askari wote unaoona wamelala hapo wamezimia tu. Wataamka baadaye, lakini wale mbwa wako wameshakufa tayari. Na ukienda kinyume na haya ambayo nimekuagiza, baadaye nitakuja, nitazungumza na wewe, na wakati huo sasa utaona mke wako pamoja na mwanao wakiwa wamelala hivi, na mwisho sasa wewe ndio utakufa kwa uchungu mkubwa sana. Alizungumza vile Chui Mchafu kwa ile sauti kama robot hivi, na kisha kainama na kuchukua bunduki ya yule askari aliyekuwa amelala chini pale amepoteza fahamu. Halafu kama mzaha hivi, Chui Mchafu akatoa mkebe wa ile silaha ya aina ya Uzi na kisha kuutazama kama ulikuwa na risasi. Akaona kwamba kulikuwa na risasi, akaweka mkebe kwenye bastora na kisha kuukoki. Na kwa Bwana Jela ambaye woga wake ulikuwa umefikia 100% alikuwa anaendelea tu kumtazama Chui Mchafu aliyekuwa ametazamisha juu bastora ile, huku akiwa anapigisha risasi juu mfululizo, na huku silaha ilikuwa inapiga kelele kweli kweli kwa milipuko ya risasi ambazo hizi zilikwama pale ambapo zilikuwa zimeisha kwenye bastora ile. Na kisha alitupa chini na kumtazama Bwana Jela, huku kelele za uoga za mke wa Bwana Jela na mwanaye mdogo wa kike ndani zilikuwa zinasikika. Watakaokuja hapa wape salamu zangu kwamba nilikuja, alizungumza vile Chui Mchafu na kutokomea gizani. Na huku vilikuwa vinasikika vishindo vya watu ambao ni polisi waliokuwa wanalinda kwa mkurugenzi wa idara ya kile Bwana Mifugo jirani yake, vilikuwa vinakuja upande ule nyumbani kwa Bwana Jela ambaye huyu alikuwa anahisi sasa miguu inakosa nguvu kabisa na kujikuta anakaa chini kabisa. Baadaye ndipo sasa alikumbuka kuchukua simu yake mfukoni na kuipiga kwa mtu mmoja na kumsisitiza jambo. Waambie kwamba waache kabisa huo mpango, wasimguse kabisa, mwacheni kabisa, yani msimguse kabisa, fungeni geti. Alizungumza yule Bwana Jela kama vile alikuwa amechanganyikiwa. Polisi bado walikuwa wamezunguka jengo la Makuluga Motel. Wote walikuwa makini sana. Walikuwa wanatazama jengo hili kama ungeona dalili ya kuwepo mtu yoyote ambaye alikuwa anafanana na Captain Chui Mchafu. Jamani, kwani VRCO yuko wapi? Aliuliza vile Hauli ambaye muda wote alikuwa anahisi kwamba Chui Mchafu kuja eneo hilo ilikuwa ni ndoto za mchana tu. Kwa kweli nimepiga sana simu lakini simu yake haipokelewi. Hata sijui yuko wapi kidogo. Alizungumza vile staff officer huku akiwa anatazama juu ya jengo la ghorofa tatu ambalo hili sasa walikuwa wameongezeka watu wengi zaidi maaskari. Kulikuwa na RTO, OCFFU, OC, CID pamoja na OCD Songea mjini. Na jumla walikuwa makamanda 7 ambao hawa wote walikuja na vikosi vyao. Na wakati ule pia Inspector Daniel aliyekuwa ameingia pale kutoka mwanzo na msafara uliotoka hospitali alimsogelea askari mmoja aliyekuwa karibu na magari yake na RPC na kumuuliza, "Tuko na issue gani inayoendelea hapa?" Aliuliza vile swali Daniel, huku katika moyo wake alikuwa anategemea kujibiwa kwamba tumekuja kuwakamata kina Mzee Lugembe kwa tuhuma za kumteka nyara Inspector Tina. Lakini haikuwa vile kama alivyokuwa ametegemea. Badala yake akasikia sauti ya kike. Chui Mchafu amesema kwamba anakuja kuwa hapa hotelini. Daniel aligeuka na kisha kumtazama mwongeaji kwa mshtuko mkubwa sana, maana tayari alikuwa ameshatambua sauti ile na mwenye nayo alikuwa ni Inspector Tina. Hapo ni kama aibu iliyochanganyikana na mshangao ikamkamata Daniel ambaye alikwepesha macho yake na kushindwa kumtazama Tina usoni, maana alijua kabisa kwamba lazima Inspector Tina atakuwa anajua kila kitu kuhusu baba yake Mzee Lugembe. Ah, pole sana Tina, Daniel alizungumza pale huku akiwa anashindwa hata kumtazama Tina usoni. Hapo Tina akatabasamu tu kama kawaida yake. Asante, aliitikia vile Tina huku akiwa anatabasamu. Na nukta chache baadaye akajibanza pembezoni mwa gari na kisha kutazama kwenye jengo hili, huku Daniel alikuwa anatafakari jambo kwamba wamejuaje kama Captain Chui Mchafu anakuja hapo, na kama kweli anakuja hapa wataweza vipi kumzuia wakiwa hapa chini na wanaolindwa wapo peke yao kule ndani. Alikuwa na wazi vile Daniel ambaye aliona kwamba kama kweli Chui alikuwa na lengo hilo, basi hawawezi kabisa wakamzuia kwa kuwaacha wahusika ndani peke yao. Na pia aliona kuna dalili ya wazi kwamba Tina hajagundua chochote kwamba baba yake Daniel, yani Bwana Lugembe, ndo alikuwa anahusika na utekwaji wake pamoja na ajali ya baba yake Dr. Benson. Hapo Inspector Daniel alipata wazo la kwenda kuwaeleza wakuu wake juu ya swala hilo na akawapatia ushauri juu ya kuwalinda watu hawa. Wakati huo huo pia ndani ya jengo hilo la Makuluga Motel, akina Lugembe wakiwa na Bwana Kidubo wanaendelea tu na starehe zao kule ndani. Mara wakaanza kusikia vitu kama ving'ora vya magari ya polisi huko nje, na wakasogea madirishani kusudi kuchungulia kule kuna kitu gani. Ndipo sasa walipoona polisi wengi wakiwa wanazunguka jengo hilo.
Tumekwisha. Lazima ule binti atakuwa amefichua siri tu. Ndio wazo la kwanza ambalo lilimpata Bwana Kidubu, ambaye huyu alitoa simu yake mfukoni na kutazama kama kuna simu yoyote iliyokuwa imepigwa juu ya tukio hilo. Akaona miskolo 4 kutoka kwa staff officer. Akaona isiwe shida, akapiga yeye. Lakini kabla hajapiga simu ile, mara akasikia milindimo ya risasi ikitokea mbali kidogo na eneo hilo ambalo alikuwepo. Na alipotazama vizuri, wakaona polisi wanapewa amri ya kuingia kwenye magari haraka. Na wakati ule pia Inspector Daniel ndo alikuwa anawasogelea kina RPC kwa ajili ya kuzungumza nao pale nje. Samahani afande, kama ni kweli Chui Mchafu amesema kwamba anakuja kushambulia hapa, basi lazima watu waliopo ndani walindwe kwa ukaribu na sio kuzunguka jengo, maana kwa jinsi ninavyomfahamu mimi Chui Mchafu anaweza kapita hata hapa hapa na akafanya kile ambacho anataka na kuondoka zake bila hata kumkamata. Alizungumza vile Inspector Danieli, na kabla hawajajibu chochote wakasikia kwa mbali milindimo ya risasi nasikika. Hapo wote waligeuka na kisha kuelekeza macho yao kule ambako milindimo ilikuwa imesikika. Ongezani ya kwamba walikuwa wanaweza kuona risasi hizo, lakini ilikuwa ni mbali kidogo, na kisha walitazama na tu mara baada ya kusikia sauti za risasi. Kuna kitu kilikuwa kinaniambia kabisa hapa kwamba hakuna tukio lolote la Chui Mchafu lililowahi kutabiriwa kwamba litatokea saa ngapi na wapi. Alizungumza vile Haule, na wakati ule ule pia OCD akapokea ujumbe wa simu yake ya mkononi ambayo hiyo ilikuwa inamjulisha kwamba Chui Mchafu kafanya uvamizi kwenye nyumba ya Bwana Jela, kilomita kama 2 kutoka pale ambapo alikuwepo pale Mahakama Kuu Motel. Mingine kwenye magari ya laka uelekeo Mahenge B kwa Bwana Jela. Alipiga kelele vile staff officer, huku naye pia akiwa anawahi kwenye gari lake. Hapo tena akiwa anatabasamulia ndani tu kwa ndani, akawahi kwenye gari la staff officer na kuingia kwenye ile siti ambayo ilikuwa amekaa mwanzo wakati wanakuja, na dakika moja ilikuwa ni kubwa sana, maana dakika ya pili tu ikiwa imeanza tayari magari yalikuwa yanaanza kuondoka, na sasa yalikuwa mengi sana, sio kama mwanzo, na askari walikuwa ni wengi sana wakionekana kuwa na hasira sana na Captain Chui Mchafu, maana endapo atamkamata waliapa kabisa kwamba watamchana mzima mzima. Daniel yeye hakuondoka katika eneo hilo, maana aliona kabisa kwamba hiyo ndo nafasi yake pekee ya kwenda kuzungumza na babake Bwana Lugembe, ambaye huyo alikuwepo kule juu VIP, yani ghorofa ya 3, na alipanga kumweleza ukweli juu ya taarifa za ujio wa Chui Mchafu pale Mahakama Kuluga, maana hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ambayo babake alikuwa anapenda sana kukaa, na ndio maana yeye huwa haendagi kabisa kule juu, japo wanatamani sana kutokana na starehe zilizokuwa zinapatikana kule juu, lakini Daniel alikuwa haendi kabisa kule kutokana na kwamba baba yake wanakuwepo kule muda mwingi. Je, Ganza akisikia kwamba Bwana Jela ameahirisha mpango wake itakuwa namna gani? Ataendelea na mipango mingine ama atakata tamaa? Kwa sababu ule mpango wa kumtesa Yaso ni saa 7 usiku haupo tena. Bwana Jela kashatolewa jamba jamba muda mrefu sana huko. Na askari polisi nao je, wanaenda kichwa kichwa tu kwamba huku kutavamiwa, wanaenda bila kufikiria. Captain Chui Mchafu anazidi tu kufanikisha mipango yake. Nakumbuka kwamba akina Dr. Mlindo, Amina, Biselina na Mama Tina wako hospitali. Wanataka kuiba mwili wa Dr. Benson. Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3. Hiki ni Kiapo cha Damu season ya 3, season ya mwisho, na mimi ni Felix Mwenda.